Asante sana. Habari zenu ndugu zangu wote mnaotazamana kwenye TV, na nawashukuru sana waandishi wa habari waliokuja kwenye jambo hili, na nawashukuru sana wadhamini ya Wamo Strong ambao waliweza kusimamia hili swala mpaka leo. Mandonga Mtukazi naonekana kwa mara nyingine tena katika media ya Azam nikiwa na mdogo wangu Twaha Kiduku Show Show, bendera chuma, mlingoti chuma. Ni mtu ambaye namkubali sana, na pia namshukuru sana Patrick Case akiwa kama mdhamini wa Karim Mandonga aliompa umaarufu mkubwa, aliongezea juhudi kubwa katika Tanzania. Ni mtu pekee ambaye alikuwa na moyo wa kujitolea. Pia namshukuru sana Patrick Case kwa sababu aliweza kumwangalia Mandonga kwa upande wa pili, kwamba aliweza kununulia gari ya kifahari aina Subaru Impreza na ndo nasumbulia mjini. Namshukuru sana kwa hilo, na pia hapo hapo bado hajajarisha, akaniambia Mandonga, hii gari nimekupa kama zawadi na pia nitakupa ajira vile vile. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa balozi wa Mo Green ambao sasa hivi nikwambia bidhaa ambayo ya Mo Strong ya wanaiongelea leo tudhamini, mimi nikiwa kama balozi wao, ya tukihitaja Mo Vili ni mimi nikiwa kama balozi, na kuna bidhaa nyingi sana ambazo zinausaidia katika kutibu mazao ya wakulima mashambani ambao kama mikorosho, pamba na vitu vinginewe vikipata fangasi na maradhi aina yoyote, ila ukifika kwa Mo Strong matibabu hayo yanakamilika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumepata fight kubwa sana ya kufika ndani ya jiji la Mwanza na kuletewa Mganda. Huyu Mganda ni mara ya pili naletewa tena huyu. Nilishawahi kuletewa Kenneth Lukyamuzi na nikambatiza huko huko alipotokea kwao. Kwa hiyo na sasa hivi nimeletewa bondia mwingine kutoka Uganda. E bwana, huyu majina yake wanamuitaga si Musa si nani nani, lakini mimi nimembatiza chapu. Huyu utamuita Musa Mama Golole. Yaani hiyo imepita. Huwa inaga mambamba kwa sababu migolole kwetu huku huwa tunavaa kama misuli. Kwa hiyo nasema kabisa tarehe 29 ndugu zangu wote waliokuwa Tanzania, e bwana, usikae mbali. Yaani umiza akili yako, bana bajeti yako, lakini jua kabisa tarehe 29 ndani ya Mwanza kuna waka moto. Yaani huko hakuna usalama. Mandonga Mtukazi atakuwepo ndani ya nyumba akiwepo na shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. E bwana, Kiduku mimi namappreciate sana. Sio kimajungu, sio kinini. Ni mdogo wangu wa damu, alafu naikubali kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo hata mimi pia naweza nikafanya jambo kubwa zaidi baada ya kuona niko na mdogo wangu hapa. E bwana, heshima irudi nyumbani kiusalama zaidi. Wanasema kama mfalme anatamba nyumbani kwao, hauwezi kwenda kuzalilika sehemu zinginewe. Kwa hiyo mtu katoka Uganda kaja Tanzania, e bwana, hiyo tuifunge kibwebwe, lazima apigike tu. Anataka anapigwa, hataki anapigwa. Yaani lazima tulazimishe, kwa sababu slogan mpya ambayo tunaipeleka hapo, hiyo inaitwa Ndukube. Hiyo ngumi mpya inaitwa Ndukube. Na hiyo Ndukube ina madhara makubwa sana. Yaani ukipigwa hiyo ngumi na mkono wa kulia unakuwa kichuguu. Na iko kichuguu hakiwezi kupona bila kupata Mo Strong au kupata Mo Vili, ndio kichuguu hiko kinaweza kikapona. Ukipigwa left unapata fungus ya mwili. Ya, na huwezi kupata matibabu, lazima upate Mo Vili ili tuweze kuweka matibabu yake. Kwa hiyo nasema kabisa tarehe 29, e bwana, hakuna kupoa. Kwa uwezo wa Mungu atujalie sema bondia tuwe salama, wadhamini wawe salama na washabiki wote wa Tanzania. E bwana, Mwanza hapo panakuwa hapatoshi. Hiyo ngumi ya Ndukube, hiyo ngumi imetumwa kutoka mbali kaka. Imetoka msitu mmoja hapo, msitu wa Mbambadu. Na hiyo ngumi Ndukube imezaliwa tena kwa hasira kali. Lazima ilete heshima ndani ya Tanzania. Kama leo natembelea Impreza, basi huko Mwanza nikitoka tu katika shughuli hiyo, bosi anitafutie gari kubwa la kutembelea, hata dungu jeshi linisumbua ulimwengu. Kwa kweli sio Impreza tena, kwa sababu Impreza hii na mashimo ya barabara inanipa shida, na mimi natembeaga spidi kali, unajua nikipiga shimo tu unakuta limu imekatika. Sasa bosi namuomba alipo kokote na anaponisikia mwanae, e bwana, nitapigana kivumbi na jasho mpaka Yesu atazaliwa tena, lakini Mungu asaidie. Nikimaliza jukumu hilo, bosi sasa hivi kwanza sinitafutie nyumba bwana, nitafutie dungu jeshi. Nikipata dungu jeshi lile gari la juu ndo nakuwa nasumbua, kwa sababu fangasi zote nakuwa nazikanyaga tu. Natumia More Strong, More Green. Lazima anipe zawadi hiyo katika juhudi zote kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, tuwe kwa bidii, tuwahi tiketi zetu, watu wanaosikia Mwanza, waliokuwa Kahama, Shinyanga, kokote ulipo. Kama uko Tanzania, Dar es Salaam, uko Tanzania Morogoro, e bwana, Mwanza sio mbali. Mwanza sio Kenya, Mwanza ni Tanzania. Mje mtupe support, tufike mbali zaidi na zaidi.
Nawashukuru sana waandishi wa habari, nawashukuru watoto watazamana kwenye Leo TV. Mwenyezi Mungu awabariki. Nawashukuru Mo Green, asanteni sana kwa kutusapoti jambo letu. Amin.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo, na pia naishukuru Mo Clean ambayo kiongozwa na Patrick Kesi kwa kunipatia pambano hili kubwa na lenye hadhi. Na mimi mpaka sasa hivi kiukweli katika maandalizi yangu tunaendelea vizuri na tupo mbioni kumaliza maandalizi ili kwenda kumkabili South Africa. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini sitaweza kuangusha mashabiki wangu kwa sababu nimejipanga vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha na inshallah naamini nitapeperusha bendera vyema ya Tanzania. Kwa hiyo naomba tu ndugu zangu tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29 hapo Mwanza, na pia ambao hawatojaliwa kuja huko uwanjani basi inshallah walipie tu kingamuzi cha Azam shilingi 23,000 wapate kuona burudani hii. Mimi naamini siku hiyo itakuwa shosho na nitakupa na kakaangu Bwana Karim Mandonga, najua ataburudisha vya kutosha, lakini na sisi tutakanyaga twende. Yaani itakuwa ni shosho. Sina mengi ya kuongea, nitamwachia kakaangu mkubwa amalize, ila kikubwa tunaomba ndugu zangu tujitokeze kwa wingi, na pia ingiwa kama balozi wa Azam usiache kutumia bidhaa zetu bora kabisa kutoka Bakhresa Group. Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is a power.
Asante sana ndugu yangu Twaha Kiduku.